Nashukuru TFF kwa kutupa nafasi tulivyoomba mkusita. Kaka Clifford, nashukuru sana. Nishukuru pia kampuni ya Pari Match ambao tumeanza nao mazungumzo muda mrefu kidogo, lakini kubwa kwa kutuamini na kutuvumilia. Nakumbuka naenda kucheza playoff tayari contract imeshakolea, lakini walikubali kuhold mpaka tumalize playoff kwa kuwa walikuwa na imani kwamba tunabakia ligi kuu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuamua kuja kutunga mkono. Uendeshaji wa vilabu na changamoto nyingi, hasa gharama. Unapopata wadhamini au wadau kwenye mpira inakuwa ni fursa muhimu ya kuendeleza mpira wetu. Ligi yetu tunacheza eneo kubwa la nchi na gharama za uendeshaji za vilabu ni kubwa mno, lakini unapopata wadhamini au wadau ambao wanakuunga mkono wanarahisisha uendeshaji wa vilabu na ushiriki wa mashindano mbalimbali, na unakuwa una tija kwa maana kwamba wanaongeza thamani ya mpira wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana Pari Match kwa uamuzi huo, lakini pia nitoe nafasi kwa wadhamini wengine na wadau wengine wasite kuingia kwenye mpira, wadhamini vilabu mbalimbali. Ameongea hapa Pari Match daraja la kwanza na michezo mingine, itasaidia sana kuboresha mpira ambao tumekuwa tukihudumia kwa muda mrefu. Lakini kubwa, na sisi tunawaahidi kwamba kwa msimu huu wa 2020-2021 tutafanya kazi na nyinyi vizuri, tutakuwa balozi wazuri wa Pari Match. Kwa hiyo karibuni sana Mbeya, karibuni kwenye mpira. Asante sana.
Ndani ya miaka mitatu ambapo Pari Match tumekuwa tunafanya kazi hapa Tanzania, tumeweza kufanya programu mbalimbali, lengo kuu likiwa ni kuinua na kukuza vipaji katika nyanja ya michezo hapa Tanzania. Juzi juzi tulikuwa tuna program tumeita Amsha Ndoto, ambayo lengo lake kuu ni kukuza vipaji katika vile vilabu ambavyo vinachipukia. Lakini leo hii kubwa kuliko ni kwamba tunapenda kuutaarifu umma wa Watanzania wote kwa ujumla kwamba leo hii Ijumaa ya tarehe 28 mwezi Agosti mwaka 2020 tumeingia rasmi makubaliano na mkataba wa udhamini wa klabu ya jiji la Mbeya, nikimaanisha Mbeya City, klabu ambayo inashiriki michuano ya ligi kuu Tanzania bara, na hususani mkataba huu utalenga msimu wa mwaka 2020 mwaka 2025 na 21. Mkataba huu ni wenye faida katika pande mbili. Kwanza kabisa tunapenda kuitambua kwamba Mbeya City ni klabu moja ya klabu kubwa sana Tanzania, hususan ukiangalia idadi ya mashabiki, lakini pia ushawishi katika soka. Hilo ni swala ambalo halipingiki. Sisi kama Pari Match, moja ya majukumu yetu kubwa ni kuhakikisha michezo inakuwa kuanzia ngazi ya chini kabisa hadi ngazi ya kimataifa. Lakini hapo hapo tunaendelea na michakato mbalimbali ya kuunga mikono vilabu vingine kutoka ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na hata vilabu chipukizi. Juhudi zote hizi tunazozifanya ni juhudi za kuunga mkono kazi nzuri inayofanywa na TFF pamoja na bodi ya ligi. Hii yote ni kuhakikisha ligi za Tanzania zinakuwa na tunaenda katika viwango vya kimataifa. Hivyo basi leo hii kwa kuanzia tumeamua kuunga mkono klabu ya Mbeya City. Lengo kuu, wapenzi wote wa soka waendelee kupata burudani stahiki. Kwa kumalizia, nipende kuzungumzia faida ambazo klabu au kampuni ya Pari Match inaweza ikapata katika kipindi chote cha ushirikiano wetu. Kwanza kabisa nilizungumzia Pari Match kama ni brand ambayo iko duniani, ina operate zaidi ya nchi 15. Tunavyozungumza kuna uwezekano mkubwa sana Pari Match ikaweza kuingia katika udhamini wa vilabu vikubwa duniani ikiwemo ligi kuu ya Uingereza. Kwa Tanzania tukiwa na Mbeya City, EPL tukawa tuna timu nyingine, moja kwa moja ni mileage kubwa sana kwenye timu ya Mbeya City. Lakini hatuishii tu kwenye mkataba wetu na Mbeya City. Pari Match tumeangazia pia kuangalia mashabiki. Lengo kuu la muunganisho wetu na Mbeya City ni kuangalia wale mashabiki ambao ndo wanaiunda timu. Nini tutakifanya kwa wale mashabiki? Kwanza kabisa kwa kuunganisha product zetu ambazo ni za kubashiri na mchezo wa soka, sisi moja kwa moja tutakuwa bega kwa bega na mashabiki katika kuwapatia promotion mbalimbali katika mechi zitakazokuwa zinachezwa, lakini pia tutakuwa mstari wa mbele kutoa elimu. Hili ndio swala kubwa sana. Tutatoa elimu ya nini maana ya kubashiri na kitu kinaitwa responsible gaming, namna ya kubashiri bila kuathiri kipato chako, namna ya kutokufanya kubashiri kuwa kama ajira, namna ya kubeti kistaarabu ukifurahia mchezo wa soka. Okay. Nikizungumzia swala la thamani ya mkataba nitazungumzia katika pande mbili. Pande ya kwanza ni thamani ya moja kwa moja kwa klabu ya Mbeya City. Mkataba huu kwa klabu ya Mbeya City una thamani ya takribani milioni 270. Takribani milioni 270. Lakini nikizungumzia thamani nzima ya mkataba inazidi hiyo kwa sababu moja. Tunayo program maalum ya kufanya Mbeya City inakuwa sambamba na Pari Match. Hivyo basi tutakuwa tuna program ya promotion ambayo itakuwa inasimamiwa na Pari Match kama kampuni, na yenyewe ina thamani yake ambayo si chini ya shilingi 200. Kwa hiyo nikizungumzia mkataba mzima kwa ujumla, mnaweza mkaelewa ni kiasi gani kina jitoto sam. Kwa hiyo tukizungumzia milioni 270 jumlisha milioni 100 za Pari Match na zaidi, ni mkataba ambao unaweza ukagharimu takriban zaidi ya milioni 400.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.